Hello my lovely people, hello everyone. Today being on Sunday, hope everybody is okay. Kila mtu ako poa. Thank you so much guys for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, please kindly na kuomba subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. I love you so much. Feel much welcome. So guys, today niko hapa we share about something yenye nimekuja kurealize na I hope hata nyinyi mtaona hivyo. Chenye nimekuja kujua ni mtu mwenye anaitwa wa familia, mtu mwenye anaitwa wa familia wakati amekuja kuelewa that unaweza songa mbele kumliko, ama wakati amekuja kujua unaweza kuwa kitu, yani mtu mzuri, ama wakati ameanza kuona mafanikio yako, mtu wa familia anaweza akakuharibu, akakuharibia mambo yako yote kabisa. Why am I saying this? There is a story that I've been following, the story of Mfalme and the wives. Sita shida nikiwataja sababu I think kila mtu anajua saa hii. Saa hii mkienda kuangalia yule mwenye aliendea, yule Carol mwenye aliendea Tashi airport, saa hii ameshakuwa wazimu na kunasemekana sio uchawi, ni mapepo ya aina ingine. Na hii mapepo ni ile yenye ilichimbuliwa kwa kina auntie yake nyumbani. Ndio inasemekana imemrudia Carol, sababu Carol ndiye alikuwa target ya sacrifice, ndiye alikuwa target akufe. Whereas hata mfalme hii ni kitu yenye ajui. By the way, nikimwangalia ni innocent, hakuna kitu yenye anajua. Tena kunasemekana kukua mfalme kukua na mabibi watatu si kupenda kwake. Ni spirit alirushiwa ya umalaya na huyo bibi yake, na huyo auntie yake, sorry, na huyo auntie yake. So that why unaona anataka kukua na wanawake wengi. Let me tell you, wakati unakutanga umerushiwa spirit kama hiyo, wakati yule mtu alikuwa anaenda kwa uganga ama alikuwa anaenda kukuharibu, nyota yako ndio inakuanga imeangaliwa sana. Nyota yako ndio inakuanga imeangaliwa, wakaona huyu mtu akioa yule mtu mwenye ataoa wanaweza kuwa watu successful sana kwa maisha. So hiyo nyota ndio inachukuliangwa kwanza ndio uweze kuharibiwa. Shida haikuangi ni wewe. Wakati mtu anaenda kukuharibu ama mtu anataka kukuendea mahali, shida haikuangi ni wewe. Shida inakuanga ni nyota yako. So nyota yako ndio huwa inakimbizanwa nayo. Sababu nyota ikishaharibika, we maisha yako ni hivyo. Are you trying to get me guys? So wakati unakutanga sometimes, kuna watu, kuna familia unakutanga, umeolewa, umerudi pale na mtoto. Umejaribu tena imebreak, umerudi tena na mtoto. You see, unajaribu ukuwe we unapenda sana marriage. I'm sure we have so many people, we have so many ladies, we have so many men wenye wanapenda marriage, lakini wamejaribu ukakuta imeshindikana. Huyo mtu amejaribu mara ya kwanza, amejaribu mara ya pili, amejaribu mara ya tatu. Shida sio wewe, shida ni nyota. So what am I trying to say? The world we are living now, it is full of evil things. Ile nchi yenye tunaishi saa hii imejaa watu ambao wamejawa na ushetani. Ati mtu hata yule mtu mwenye mumezaliwa na mama mmoja, yule mtu mwenye mnakulia sahani moja, huyo mtu atakuharibu na make sure umeisha kabisa. So to fight those, ndio tuweze kuwin those battles, you have to be a prayer person. Hata leave the matter of kwenda kwa pastor kupiga magoti kuombewa. No, that is not the solution. It's you. Wewe ndiye unafaa ukuwe mtu very much prayerful. Wewe ndiye unafaa ukuwe ukijua mbinu zote za maombi. Sababu kitu kama hiyo inaweza ikakutendekea na ujui. Unaweza kuwa wewe uko wapo ni msichana, upendi kulalalala na wanaume, lakini umejikuta. Umejikuta unalala na huyu, unalala na yule, unalala na yule mwingine. Jaribu kujiuliza ni kwa nini. Unaweza kuwa tena we ni msichana, umewahi olewa mahali. Ukaolewa mahali na after ulitoka ile mboma, ulitoka na ile ya spirit, sitaki mwanaume tena.
Unajikuta unatamani mwanaume, lakini ikifika ni pale that huyo mwanaume anataka kulala na wewe, ama mmefika pale sasa mnataka kukua kimoja, mnataka kuoana, hiyo kitu inaisha. Inaisha tu hivyo, inaenda. Unapatana na wanaume wazuri, unapatana na wanawake wazuri, lakini mkifika pale tu ni kwenda sasa muoane, mtengeneze mboma, mna break. There are so many people who are in that situations. And let me tell you guys, kuweni watu wa kuomba. Unaweza kuwa shida sio wewe. Shida ni mtu aliangalia akaona unaweza faulu sana ukioleka. So alienda mahali, alikanyanga mbele yako, akaona akuharibie maisha yako. So let us fight our battle nowadays with the prayers. Kuna watu najua there are so many people, lakini unaishingi hapo unafikiria tu ni kawaida. Vitu zingine si kawaida. Na that why sometimes I'm trying to say, let us learn to keep our secret. Let us not go shouting we want to do this, I have this. Ukipata mwanaume ama ukipata boyfriend mzuri, ukipata girlfriend mzuri, acha kwenda ukitangaza. Sababu hujui mwenye unaambia ni nani, hujui amekubebea nini, hujui anakutakianga nini, lakini wewe uko pale tu unafikiria ni rafiki. Uko pale tu unafikiria ni mtu wa familia. So we have to be very much careful. Sasa hiyo ukiangalia ni wewe mfalme, kunasemekana familia yake inakuliwa na aunti yake. Na huyo ni yule aunti mwenye amemlea, anamjua. Na jiulize kwa nini huyu mtoto anasema alitoka huko 12 years ago. Labda alirushiwa hiyo spirit ya aende tu akafanya umalaya na huko. Na yeye ajui, yeye ako tu kule anasema tu ako na aunt. Aunti mwenye amemlea, aunti mwenye anampenda, lakini kumbe hampendi. Kumbe anampenda tu akuwe tu akimuona tu hapo, asiwahi oa ndiye amsaidie. Sijui kama watu wanashika venye najaribu kusema. So let us be very careful with the one you call your person. Yule mtu mwenye unaita wako, tukueni very much careful. Tukueni very much careful. Carol sahi kunasemekana Carol ndiye alikuwa akufe. I think ile mbuni yenye ilitolewa pale kukasemekana kulikuwa na kifo ilikuwa ifanyike. Huyo msichana ndiye alikuwa akufe, ndio sacrifice ikamilike. So some things we have to be very much careful, guys. Tunafaa tukue very much careful when we are doing things. Huyo ni mtoto wa mwenyewe anateseka kwa kichaka. Huyo ni mtoto wa mwenyewe, hata uhusiano yake na mama yake imeenda hivyo. Hatujui ni nini. Tunaweza tu kuwa sisi tunawalaumu, lakini sio vyenye tunafikiria. Mambo ingine haifanyikangi in our lives, mambo ingine haifanyikangi tu kawaida. Si kawaida tu, si venye tu tunafikiria. People need to be prayerful people nowadays. Mambo inafanyika, mambo ingine unaangalia unaona it evil. We are living in a dark places. We are living in a dark countries. We are living with toxic people without knowing. So we have to be very much careful na kushikilia Mungu. Kushikilia Mungu na maombi ndio itakusaidia wherever you are. Ukuwe uko Gulf, ukuwe uko wapi, maombi ndio itakushikilia. Mungu tu ndiye atamake upigane vita zako na uweze kusucceed. Nimehurumia huyo msichana, nimehurumia Carol. Carol amejikuna mpaka ameturn mwili, imeturn ikakuwa white. Unamwangalia hivi unaona ni kama shetani yenyewe. Mtoto wa mtu juu ya mapenzi. Love, mapenzi ndio imemfanya hivyo. Na nikasema hata venye niliona hata venye alikuwa anasema nawapenda wote wawili. My friends, si kawaida. It's not normal. Si kawaida tuko mbele ya wazazi wote wawili, wanaume wote wawili wako hapo. Na you are claiming nawapenda wote wawili. Na hata wao hakuna kitu wanaweza wakakufanya. Halafu mnaniambia ni kawaida. That's why I'm saying prayers is very important, guys. Maombi ni kitu ya maana sana. Thank you so much, guys.
Tuzidi kuomba na kuombeana. Nawapenda sana. If you are a returning subscriber, feel much welcome. I'm sorry, feel much welcome. If you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly do that. Subscribe to my YouTube channel. Let us continue moving and sharing. Thank you so much, guys. I love you so much. Be blessed today on Sunday.